Mtazamaji, karibu kwa takriban dakika 30 ni kufahamisha taarifa kwa kina. Wanakwetu wananiita Joash Onsare, mtafsiri kwenye lugha ya ishara ni Catherine Simaloi. Moja kwa moja ni kwamba hali ya huzuni ilitanda katika kijiji cha Kamukabi, kaunti ya Murang'a, wakati familia na marafiki walipomzika kijana wa miaka 19 Stephen Mwangi Njihia aliyeuawa kwa kupigwa risasi na polisi katika maandamano ya amani yaliyofanyika katika eneo la Mwiki Kasarani. Ni simanzi na hofu katika mioyo ya wengi. Faith Wangare na taarifa zaidi.
Stephen Mwangi Njihia anaarifiwa kupigwa risasi na OCS wa Marurui wakati wa maandamano dhidi ya mauaji ya kikatili ya msichana wa miaka 19 aliyeripotiwa kubakwa na kuchomwa visu mara kadhaa na watu wasiojulikana. Maandamano haya yaliyojaa hasira ya vijana yalikuwa ni sauti ya kupinga uhalifu unaozidi kuongezeka.
The late Joshua joined local demonstration in Mwiki against the killing of a young girl, Shiko, and that is where he was shot by a police officer and was rushed to Uzima Uhai Medical Center for the first aid and later taken to Kenyatta National Hospital where he succumbed to the gunshot wound. The late Joshua died at the age of 19 years.
Huyo kijana apate kupata haki yake, kwa sababu yule askari ambaye alimgonga na risasi mpaka wa saizi kunaelekana hajamshika.
Wanafamilia walimtaja Mwangi kama kijana mcha Mungu, mchapakazi na mwenye maono.
Mtu akajitolea akakutoa uhai wakati nilikuwa nikikuhitaji zaidi. You left a big hole in my heart. Kumbuka hiyo siku uliniambia unakaa home pumzike, but ulikuwa unataka kurest forever. Joshua, nitakumiss forever in my life.
We will honor your memory with love and kindness just as you lived. Rest my brother Josh.
Familia hiyo sasa inataka haki itendeke kwa haraka, wakiendelea kulalamika kile wanachokitaja kama unyanyasaji unaoendelea dhidi ya vijana wanaojitokeza kuandamana kwa amani, wakizuia kusimama haki yao ya kutoa maoni ya kupingana na ukweli.
The policies we demand, the voices we raise, because if we stop now, it will stay silent. Yet another Joshua will fall, another family will break. We cannot allow that to happen. We will say your name until justice echoes its back.
Viongozi waliokuwepo kwenye mazishi walikemea vikali mauaji hayo, wakisisitiza kuwa haki lazima ipatikane kwa haraka. Viongozi hao walieleza kuwa tukio hili linalotoa picha mbaya ya jinsi vijana wanavyonyanyaswa na sababu ya kupingana haki yao ya kuandamana.
Tunataka haki ya Joshua, tunataka haki ya huyo kijana alishutiwa pale Juja na ule wa Kangema.
Sababu sijui ile haja tuko nayo ya damu ya watoto. Na Waziri Murkomen amesimama amesema ati mtu akienda hata police station anapigwa risasi. Sisi tunataka kukemea hayo. Na tuambie Murkomen, unajua hii nchi tumekuwa na CSs wa interior wengi sana, very powerful CSs. Na wote wanaacha hizo viti.
Aidha, walitaka afisa wa polisi aliyehusishwa na mauaji hayo kukamatwa, huku akieleza kuwa mara nyingi vyombo vya usalama wanakabiliana kukamata washukiwa, lakini wanapohusiana na polisi hatua huchelewa.
Wakati Ojwang kutoka Nyanza alipigwa risasi, huyo askari alishikwa hiyo siku. Wakati MP aliuliwa the following day, wenye walimpiga risasi walishikwa. Kwani huyu mtoto wetu wa Mkikuyu wa Mount Kenya ako na shida gani? Huyo mtu pia akishikwa pia ashikwe.
Familia na jamii yake walisisitiza kuwa hii siyo mwisho, bali ni mwanzo wa kupigania haki, ukweli na mabadiliko. Wataendelea kupigania na juhudi zozote za kuwanyanyamazisha vijana wanaosimamia ukweli. Faith Wangare, TV47.